Kwa maisha yangu yote sijaona this level of confusion kwa Mlima Kenya. And in fact I can say kwa Mlima Kenya sasa pale tumefika ni state of extreme crisis. Extreme crisis. Ni March 2022. Uchaguzi ni August 2022. Hatuna candidate. Sijui ni lini sisi watu Mlima Kenya tulisahau siasa ya hii nchi. Mlima Kenya tuliproduce Kenyatta, Jomo, Dedan Kimathi, JM Kariuki, mpaka Matiba, mpaka Rubia, mpaka Wangari Maathai, mpaka Kibaki. Tunajua siasa ya hii nchi, lakini ni kama tumesahau, yeah? Na sijui ni urogi gani imetuingia, yeah? So kwa watu wa Mlima Kenya, wakati imefika sasa. I have not eaten and I will not eat. And every candidate in this election for president must prove where their money came from and must promise and commit to Kenyans that they will not eat a single shilling. Because ufisadi, Raila Odinga alisema mara mingi, a fish rots from the head. And the question of corruption, ufisadi in Kenya must be dealt with from State House. There's no other way it will change in this country. Kenyans are in dreamland. You are dreaming if you think that will change. It can only change from State House.